Karibu sana, hii ni Jembefmtz, mimi ni Drum Drum John Geoffrey Suzuki. Niko na Jojo ST, lango la jiji, mtoto wa kocha.
Jojo Ndoa.
Jojo Ndoa.
Jojo mwenye ndoa yangu.
Muoneshe Jojo Ndoa watu wamuone bwana.
Jojo mwenye ndoa yangu mjini, ndoa yangu mpya, ipo kwenye makaratasi.
Uamuzi huu umeanzia wapi? Ulifikiria nini sasa unapaswa baada ya kuwa Jojo ST sasa hivi unapaswa kuwa Jojo Ndoa?
Ni mipango, moja ya malengo ambayo nilikuwa nimeyapangia kwamba itapofika mwaka 2026 basi niwe mke wa mtu.
Ah, okay.
Na bahati nzuri mwenzangu pia, yani moja yeye ni mtu ambaye ndo alikuwa na malengo haya kwamba 20 kwanza ilikuwa 25, 25 jua nakuoa.
Okay.
Ikapita hiyo nikaa niko busy. Kweli mimi sinakwambia kweli, nikaa niko busy, yani mambo yangu yakaa yako busy busy. Kwa hiyo 26 akaniambia huu mwaka vipi? Bado uko busy? Nikamwambia tutaona hapo mbeleni itakavyokuwa. Kwa hiyo alifanya kama kuforce kwamba ni lazima iwe sasa hivi, maana
Kwa hiyo unataka kusema Jojo umeolewa kwa kuforce?
Akajua yeye sasa, akajua kwamba na yani nikiendelea kumwambia subiri subiri niko busy itapita hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi aseme bwana tuache utoto, naomba hili swala lifanyike kwa haraka. Kwa hiyo moja ya baraka ambazo nimepewa na Mungu ni kuwa mke wa mtu.
Mke wa mtu. Ukisikia mtu hana mpango wa kuolewa kabisa na ni mwanamke tu mzuri, huwa unapata picha gani?
Kutokana na story ambazo anakuwa anapata. Kwa hiyo simlaumu mtu ambaye hataki kuolewa. Kwa sababu kuna vitu huwa vinakuwepo. Yaani kuna zile story ambazo watu wamekuwa wakipeana kwamba ndoa bwana. Yaani kuna mtu anapitia maisha magumu kwenye ndoa yake. Sasa anapopitia maisha magumu kwenye ndoa yake huwa hataki kukubali kwamba yale maisha pengine ni ya kwake peke yake. So kila ndoa ina mitihani. Kwa hiyo yule mara nyingi hao ndo wanakuwa mabalozi wa kuambia watu bwana ndoa mbaya, yani ndoa usinini. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu mtu ambaye hataki kuolewa. Kwa hiyo inategemea na mtu ambaye anakaa naye anayemshauri ni vipi. Lakini ukiolewa inategemea na mwanaume wako ni mtu wa aina gani au wewe mwenyewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu wengi wanaamini kwamba wanaume ndio wenye makosa. Pengine hata sisi wanawake pia tuna makosa. Sasa inategemea na huyo mtu wako mlokutana, mmekutanaje, huyo mtu wako yuko vipi, ndio ndoa yako inaweza kuwa mbaya. Lakini kwangu mimi alhamdulillah Mungu kanipa bwana.
Okay.
Nimejipatia
Hivyo nadhani mwanamke mpaka unaolewa unapaswa uwe umemaliza nini yani? Yaani unatakiwa uwe yani kuna ile kwamba mwanamke inatakiwa ukiwa umeolewa uwe umemaliza yani umemaliza starehe na nini. Wewe kwako unaichukulia vipi?
Sio kweli. Mbona kuna wake za watu starehe wanafanya? Wake za watu wanafanya starehe. Inategemea sasa, yani ni starehe, yani wewe ni mtu wa aina gani. Lakini kusema kwamba eti uwe umemaliza, mimi nadhani ndoa ni utayari. Yani unapokuwa tayari kwamba mimi nipo tayari, mwenzangu yupo tayari, basi ndoa inafanyika. Lakini habari ya kusema kwamba sijui mpaka uwe umemaliza sijui nini, sijui mpaka uweje, huo sio kweli bwana. Huo ni uongo. Mimi nachojua ndoa ni utayari, sio kwamba uwe umemaliza kila kitu. Kwa sababu unaweza kaa upo ndani ya ndoa, starehe yako ukaendelea kufanya kama kawaida. Ni vile tu mipango ambayo mnakuwa mmewekeana baina yako wewe na huyo mume wako ama wewe na huyo mke wako.
Ilikuwa kama surprise bwana, tunashuhudia tu picha Joa ni mke wa mtu rasmi, ni halali.
Mimi taarifa ya kuolewa nilipewa Jumamosi.
Na ndoa ikafungwa Jumatatu.
Jumatatu. Na nilikuwa nataka niolewe Jumapili. Pia nikawa niko busy. Nikamwambia hapana, hatuwezi. Na mahari yangu mimi nilipokea Jumamosi.
Jumamosi.
Nilipokea mahari Jumamosi, Jumatatu nikafunga ndoa.
Nikafunga ndoa. Tunasubiri sasa shughuli Yenyewe ya Jojo Maesti.
Inshallah. Siwezi kuolewa kimya kimya.
Okay. Kuna maneno ambayo ulikuwa unayasikia labda kwa sababu kabla hujaingia kwenye ndoa ambayo yalikumotivate pia uweze kuingia kwenye ndoa mapema.
Ya vipi yani?
Yani kwamba labda unasema Jojo na wewe olewa jamani na nini na kadhalika.
Mimi katika vitu ambavyo watu wengi mimi hawajui ni kwamba mimi huwa sisikilizi mtu anasema nini.
Okay.
Yani hayo ni maisha yangu, kwamba eti wewe umesema hichi ndio iweje? Mimi kuna vitu ninaviangalia. Kwamba hivi vitu viko sawa, sawa, tunaweza tukaenda sawa. Kama hauko sawa hatuwezi kwenda sawa. Kwa sababu asilimia kubwa mimi kipaumbele changu ni watoto wangu. Kwa hiyo wewe nikiona kwamba hauwezi kwenda na kile ambacho nakitaka mimi kwa watoto wangu, hatuwezi kuwa sawa. Sasa eti kwamba sijui jua uolewi, sijui sasa ningeolewe nilazimishe, bado sijajua kwamba hapa Yaani sijajihakikishia kwamba huku naenda kufanya nini.
Mm.
Unajua ndoa sio lele mama.
Mm.
Kwamba eti ngoja nikajaribu.
Mm.
Watu wengi wanakosea, mtu anakuambia, ngoja tu mimi nikajaribu. Unajaribu nini? Sema naenda kutimiza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu, sio kujaribu. Kwa hiyo mimi mpaka naingia na mpaka nakubali, sijaingia kujaribu. Nimeingia nikiwa tayari na nipo tayari.
Mm. Mm.
Japo wengi wanasema, huyu jamaa ataweza kweli, ataka mimi ni mke.
Mhm.
Yani sio mke tu, mke bora.
Mke bora. Hivi mme bora kwa Joha na define vipi? Kuna mtu anaweza akamuona Joha akasema, ah, Joha yani kwa namna alivyo mume wake anapaswa awe vipi?
Mimi mume wangu ni msikivu.
Mm.
Mimi ni yani mimi huwa napenda, mimi napenda kupendwa.
Mm.
Kabisa. Yani hilo hata kwetu wanalijua.
Mm.
Mimi napenda kupendwa. Napenda kupendwa, napenda kusikilizwa.
Mhm.
Kwa hiyo na napenda mtu apende kile ninachokipenda.
Mhm.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo mume wangu mimi anajua kwamba mimi mke wangu anafanya kazi.
Okay.
Aina ya kazi zake zikoje.
Mm.
Na hata alivyoniambia kwamba nakuoa, nikamwambia sasa hivi naomba niulize hili swali. Utakubaliana na kazi zangu na shughuli zangu mimi?
Mm. Mm.
Maana hayo ni maisha yangu ambayo umenikuta nayo. Akaniambia sioni shida, madhali kazi yako ni kazi halali, haileti shida katika familia.
Mm. Mm.
Fanya kazi yako.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo yale matashtiti yanaendelea pale pale.
siwezi kuacha, unaachaje? Ndio jambo langu tena. Hai. Siwezi. Niache vitu vyako.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Hivi kitu gani ambacho Joha kinakukera kwenye shughuli, iwe ni send off, ni kitchen party, uwe ni kero ambayo unakutana nayo mara nyingi sehemu nyingi?
Ratiba, kutokufuata ratiba.
Mm. Mm.
Kutokufuata ratiba na kuingiziwa ratiba katikati ya ratiba.
Mhm.
Sijui umenielewa.
Sasa hivi unajua huyu ndo shangazi yake aliyemlea, anapaswa aje ampe neno.
Kuna ile kwamba umekaa na maharusi labda nyuma kama labda wiki moja, mmeshapanga kwamba tutaingia hivi, tutaingia hivi, ataingia huyu, ataingia huyu. Mkiwa pale tayari wameshaingia wazazi. Unaposema wazazi wa familia ya bwana harusi, hiyo inachukua wote.
Mm.
Yani wazazi pamoja na familia, ndugu, kila kitu. Tunachukua wote kwa pamoja. Upande wa bibi harusi hivyo hivyo tunachukua pamoja. Lakini sasa tayari wameshaingia wazazi. Wanakuja watu. Mimi natakiwa niingie peke yangu na kampani yangu.
Mm.
Muda huo tayari umeshajua nikimaliza kuingiza wazazi labda kuna wale mates waingiza, kama kuna mabest waingiza.
Mm. Mm. Mm.
Umeshapanga na umeshaambia baada ya wazazi watakaofuata ni watu gani. Umeshamaliza wazazi, umeita mates waingie, mtu anakuja. Tuingize na sisi madada. Au baada ya hao tunaingia sisi madada.
Mm.
Au wataingia sio nani yake. Kwa nini hamkuingia pamoja?
Mm.
Na kuna ile hii sana ipo kwenye shughuli za wanawake za Kiislamu za wanawake.
Mm.
Tayari playlist imeenda. Yaani unajua kwamba hapa sisi nikitoa hivi hawa watu ni wagonge na hichi kitu.
Mm.
DJ anasimama, anakuja mtu, toa huo nataka huo. Yaani yeye anataka ule wimbo anautaka yeye. So anautaka watu wote.
Mm.
Kwa hivyo vitu mara nyingi huwa
Mm.
vinakata.
Minakata sana.
Na ni vitu ambavyo kiukweli wanajisikia nini vibaya. Lakini kitu kingine, kuna yule mtu ana kanga moja, yani amekuja kutunza kanga hii moja.
Moja.
Anataka azunguke huo wimbo, yani aucheze huo wimbo mpaka uishe. Alafu akimaliza anaweka kanga yake moja, anataka pia aisemee. Mtu anakuambia sijui kuna nimemwekea simenti, sijui atakuja kufuata.
Mm.
Kwa nini hukuja nazo? Kwani hukujua siku ya harusi? Unajua? Kwa nini hukuja nazo? Kwa hiyo ile mtu alafu baada ya hapo unauliza bibi bwana harusi, vipi mlipata zile zawadi? Wapi? Si alikuwa tu mtu anasema. Sasa ni vitu gani? Huwa kiukweli kwa namna moja ama nyingine vinakwaza, ila kwa sababu ndo kazi tunaenda navyo, tuna namna.
Sio nzuri. Kuna tabia bana. Binafsi mimi nadhani tu kupitia interview hii niseme sitotoa ruhusa ya mzazi wangu kuzungumza maneno mengi sana siku ya harusi.
Siku ya harusi anaweza akaharibu.
Unaonaje, ni sahihi kwa baadhi ya wazazi au walezi wanaongea mpaka vitu ambavyo wewe unaona aibu yani? Una nini cha kuwashauri wazazi walezi, yani anapokuja kutoa neno au kuwahusia maharusi?
Hilo kosa huwa la familia kwa sababu moja ama nyingine.
Mm.
Kuna mtu anajulikana tu ndani ya familia kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu ana mdomo.
Mm. Huyu ana kamdomo. Mm.
Kuna mtu ambaye yani kabla inabidi kwanza wakae, bwana we kwenye nasaa ataongea fulani, Na atakachokiongea ni maneno yake machache tu, yasizidi hata maneno mangapi.
Mm. Mm.
Basi hiyo shughuli inaenda vizuri. Lakini ukisema kwamba sijui yoyote aliyeandaliwa atakuja yule ambaye sasa ndo juzi kwa kuna harusi, baba alimwambia mwanae, sasa ile michepuko yako iache. Unaelewa? Ile michepuko yako ambayo umekuwa ukichepuka, wale wasichana ambao ulikuwa unaleta nyumbani wanaingia na kutoka, sasa hivi unaenda kuwa mke, naomba hiyo vitu uviache. Ile bibi harusi anaipokeaje ama familia bibi harusi wanapokea vipi?
Unaipokeaje? Okay.
Kwa hiyo tuwe tunaangalia, yani wakae tu wenyewe kabla ya kuja sehemu husika, wapange mtu sahihi ambaye anatakiwa kuongea ni fulani. Ikiwezekana mlishe maneno ambayo anatakiwa yaseme ili mambo yaende.
Yaani mwambie tu bana. Na kikubwa nafahamu kwamba wazazi wengi wanajisahau au walezi ambao mnakuja kutoa nasaha kwamba umeshakaa na kijana wako, umeshakaa na binti yako muda mrefu, unamfahamu, umeshamuhusia mengi. Nadhani ni baraka, hapa baraka. Sasa mkaishi salama,
Baraka tu kwamba labda mkaishi salama, Mungu awatangulie. Basi hamna haja ya kwamba sijui fanya hivi, fanya hivi. Kama huja
Mwanangu nimekulea na kujua. Joa nakujua una mdomo Joa.
Yaani kunidhalilisha.
Utakuuliza.
Mzee Ngasa usije ukasubutu haya mambo jamani. Hebu acha. Yaani utakuwa umenichanganya.
Okay.
Uzuri baba yangu sio muongeaji sana.
Sawa, mimi mchezo mwongeaji.